Ikhwata lislami wal iman, kwa dakika hizi chache kabisa, anwani ya khutba yetu inatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuambia ya kuwa chakula hichi kina shari sana. Chakula hichi ni chakula kibaya sana. Na khutba yetu tutaijenga kwa misingi ya imara kabisa kwa hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi zilizo sahihi, lakini pia ni hadithi zilizo wazi kabisa kama uwazi wa jua pindi linapokuwa katikati ya mchana. Ndugu zangu, hadithi ya kwanza ni hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kwa nambari 5177, na ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 1432. Ni hadithi aliyepata kutusimulia sahaba mkubwa kabisa, sahaba mkongwe kabisa, sahaba ambaye kabla ya kusilimu kwake alikuwa akiitwa Abdu Shams, na baada ya kusilimu kwake Al-Imamu Ibn Abdul Barr katika kitabu chake cha Fadailul Ilmi ameleta aqwali 40 za maulama juu ya jina lake sahihi sahaba huyu. Akasema kauli ambayo ndio sahihi zaidi, anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dawsi At-Tamimi almaarufu Abu Huraira. Sahaba huyu amepokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akituambia sharru ta'ami ta'amul walima, chakula chenye shari kabisa ni chakula cha walima, ni chakula cha harusi. Ya Rasulullah, katika Sahihu al-Bukhari ulipata kumuhusia sahaba wako Abdurrahman ibn Auf alipooa, ukamwambia aulim walau bishatin, nenda ukachinje walau mbuzi mmoja upike chakula kwa ajili ya ndoa yako hii. Ni sunna, umetusunia walima kuwa ni sunna, chakula kuwa ni sunna wakati wa harusi. Vipi leo utuambie tena sharru taami taamu walima, chakula chenye shari kabisa ni chakula cha walima, ni chakula cha harusi. Idha urifa sabab batala alajab, sababu ikipata kufahamika mshangao pia utaondoka. Wa idha zala almani' aada almamnu'. Hivi ndivyo wanavyotuambia wanawachuoni wa sheria. Ndugu zangu, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam akiponde kiasi hiki chakula cha harusi, wakati yeye mwenyewe ndiye aliyetuambia ni sunna kupika chakula na kuchinja mbuzi wakati wa harusi? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anataja illa hapa, anatuambia ya kuwa yumnauha man yatiha wa yud'a ilaiha man ya'baha. Chakula chenye shari kabisa ni chakula cha walima, ni chakula cha harusi. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa sababu chakula cha harusi siku zote wanazuiliwa wale ambao wanakiendea wenyewe maskini wa Mungu bila ya mwaliko. Lakini cha kushangaza, wayud'a ilaiha man ya'baha, na siku zote wanaoalikwa ni wale ambao hawakihitaji kile chakula. Kwa maana hiyo, tatizo hasa halipo katika chakula, tatizo lipo kwa waandaji wa chakula. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakukusudia hapa ya kuwa katika walima zetu za harusi Katika chakula cha harusi tusiwaalike ndugu zetu wenye uwezo, tusiwaalike ndugu zetu matajiri, tusiwaalike waheshimiwa. Hakukusudia hivyo, bali ni ruhusa kuwaalika matajiri katika harusi yako, kuwaalika wenye uwezo katika harusi yako, lakini wakati huo huo usiwasahau wale maskini ya Mungu ambao ndio hasa wahitaji wa chakula hicho. Leo nyinyi ni mashahidi ya kuwa harusi za Waislamu tunaalikana kinyemela, tunaalikana kiubaguzi, tunachagua na kubagua katika kualikana. Na masha Allah tabarakallah, tumeendelea sana, tunaalikana kwa kadi. Asilimia 99.9 kadi hizo haziendi kwa walengwa maskini na mafukara. Na cha kushangaza, maskini wa Mungu, mafukara wa Mungu wanatupunguzia dhima mbele ya Allah, wanakuja wenyewe bila ya mwaliko wala kadi. Wakifika pale holini, kuna mabaunsa wamewekwa, kuna maaskari wamewekwa, kuna walinzi wamewekwa. Muislamu mzima anaweka mlinzi, bodyguard, anaweka katika harusi yake mlinzi na bouncer kwa ajili ya kumzuia nani? Kumzuia yule yule mlengwa maskini wa Mungu na fukara wa Mungu. Sharru taami taamu lwalima, chakula chenye shari kabisa ni chakula cha walima. Nini tatizo la chakula hicho? Yumnauha man yatiha, wanazuiliwa siku zote wale ambao wanakiendea wenyewe bila ya mwaliko, bila ya wito, bila ya kadi. Wayud'a ilaiha man yabaha, na wanaoalikwa siku zote katika walima, katika chakula cha walima na chakula cha harusi ni wale ambao hawakihitaji. Na ndio maana utaona leo sinia watu watatu, lakini chakula kinarudi kama kilivyo, kinadonyolewa ndugu zangu, kwa sababu uliowaalika ni watu wenye shibe. Uliowaalika biriani wanayokula nyumbani kwao huenda ikawa ni bora kuliko ya kwako. Hivi vitu kwao sio vitu vya kushangaza. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa kama alivyopokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari hiyo hiyo kwa riwaya nyingine 5177, anatuambia bi'sa ta'am ta'amul walima, chakula kiovu kabisa, chakula kibaya kabisa ni chakula cha walima, ni chakula cha harusi. Kwa nini ya Rasulullah? Yud'a ilaiha al-aghniya, chakula hicho siku zote wanaoalikwa ni matajiri. Wa yutraku al-fuqara, na mafukara wanaachwa. Zama hizi mafukara hawaachwi tu, bali hata wakikiendea wenyewe wanafukuzwa na kusukumwa. Ni mara ngapi mimi na wewe tumepata kushuhudia tunakwenda na kadi zetu katika hall mbalimbali, tumealikwa katika harusi, katika chakula cha walima, alafu wale maskini wa Mungu wamekaa pembeni wanazuiliwa. Mara ngapi? Vipi harusi zetu zipate kuwa na baraka ya Allah? Tatizo linaanzia pale harusi inapofanyika na chakula kinapotolewa. Allah automatically pale anakiondolea baraka na amewakasirikia. Na ndio maana harusi za Waislamu zama hizi asilimia kubwa hazina baraka kabisa. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari juzuu ya 9 ukurasa 245 anatupokelea kauli ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Ibn Mas'ud anasema idha khussa al-ghaniyu wa turika al-faqiru umirna alla nujib. Ikifika pahala Chakula cha walima, chakula cha harusi, wakalengwa matajiri tu, wakaalikwa matajiri tu, na maskini wakaachwa. Sisi tumeagizwa tusiitikie chakula hicho. Hii ni kauli ya sahaba mkubwa kabisa, as-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Mas'ud. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya kulisha ni ibada nzito sana. Ibada ya kulisha ni ibada tukufu sana. Walidhalika hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na desturi ya kualika masahaba nyumbani kwake kuwapa chakula. Ya ayuha nabiyyu, ya ayuha alladhina amanu idha dakhaltum, idha du'itum ila ta'amin, enyi mlioamini mtakapoalikwa katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya chakula, mkimaliza kula kile chakula msisubiri kule kusubiri kwenu mkakaa mnapiga stori, hili linamuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuleni kisha tawanyikeni ili Mtume apate muda wa kupumzika. Hii ni dalili tosha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaalika masahaba chakula nyumbani kwake. Lakini kama hili halitoshi, ni sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin. Katika suratu Hud, fajaa bi'ijlin hanidh. Nabii Ibrahim alayhi salam alipotembelewa na malaika wawili, Jibril na Mikail, katika umbile la kibinadamu kuja kumbashiria kwamba atapata mtoto na kumpa habari wanakwenda kuangamiza vijiji vyote vya watu wa Nabii Lut alayhi salam. Nabii Ibrahim licha ya kuwa hawa ni wageni kwake, hawajui kitendo cha kuwa wageni watu wawili, alipowakaribisha haraka alikwenda kwa mke wake jikoni, na wallahi akachinja kondoo mzima kwa ajili ya watu wawili. Alipowasogezea wanakiangalia tu, ndipo alipopata hofu kwamba hawa inaweza ikawa si watu wa kawaida. Mahallu shahid, angalia ukarimu wa manabii na mitume wa Allah, kondoo mzima kwa ajili ya watu wawili, na walikuwa wakifanya kwa ajili ya kuwalenga wale wenye kustahiki. Ndugu zangu Waislamu, katika suratul Insan, hal ata ala al-insan, kuanzia aya nambari 7 mpaka 11, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ya kuwa mwenye desturi ya kulisha chakula kwa wale wenye kustahiki siku ya Kiyama atawaepusha na shari na misukosuko ya Kiyama. Wayut'imuna at'ama ala hubbih, na wanawalisha chakula juu ya kukipenda kwake, miskinan, maskini mbalimbali, wayatiman, na mayatima mbalimbali, wa asira, na mateka mbalimbali. Kisha wanawaambia innama nut'imukum liwajhi llah, hakika si vinginevyo, innama adatu hasrin wa qasrin, hakika si vinginevyo, hatuna lengo lolote katika kuwalisha isipokuwa tunatafuta radhi za Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji kutoka kwenu malipo wala shukrani. Kisha inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, sisi tunafanya hivi katika kuwalisha maskini mbalimbali, mayatima mbalimbali, mateka mbalimbali, wafungwa mbalimbali, wahitaji mbalimbali. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kuogopa na kuhofia ile siku nzito, siku mbaya kabisa, siku ya msukosuko, siku ambayo nyuso za watu zitajikunja na zitakuwa nyeusi sana. Allah anasema fawaqahumullahu Sharra dhalika alyawm, Allah naye akawaepusha shari ya siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura, na akang'arisha nyuso zao, akang'arisha nyuso zao na kuzitia nuru na kutia furaha katika nyoyo zao. Ukitaka akhera, Allah akuepushe na shari nzito ya akhera, siku ambayo Allah anasema fadhalika yawma idhin yawmun asir, hiyo ni siku nzito sana. Ala alkafirina ghairu yasir, juu ya makafiri ndo kabisa hawatopata uwepesi hata kidogo. Ukitaka Allah akuepushe na misukosuko ya kiyama, akuepushe na uzito wa kiyama, Allah akuokoe, upone, ushinde, ufuzu. Miongoni mwa mambo yatakayokusaidia, jitahidi sana uwe mtu mwenye kulisha watu wenye kustahiki chakula, maskini mbalimbali, mayatima mbalimbali, mateka mbalimbali, hata wafungwa ni mateka kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu Waislamu, kama hili halitutoshi, basi nataka leo nikwambie ya kuwa katika Suratu Al-Balad Allah anatuambia kile kizingiti chake, kizingiti chake, ili uweze kukivuka sharti lazima ufanye mambo makuu mawili. Kwa wale ambao ni wasafiri sana, angalieni vizingiti vya airports. Wallahi hata ufunguo wako ukipita nao mashine zinalia. Na siku hizi unaambiwa mpaka viatu uvivue, utadhani uko msikitini. Kukaguliwa kumekuwa kwingi kweli kweli. Ikiwa vizingiti vya wanadamu ni vizito kiasi hiko, ukitaka kuvuka salama salmin katika kizingiti cha Allah, ili uweze kupita salama salmin katika kizingiti cha Allah, ile njia ngumu ya Allah, ili uweze kuipita kwa uwepesi na uweze kuokoka, Qur'ani inakwambia sharti ufanye mambo makuu mawili. Ni yapi hayo mambo makuu mawili? Kipi Qur'ani imekisema na ni sura gani na aya ipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Msikilize Allah anasemaje katika Suratul Balad kuanzia aya nambari 11 mpaka 16. Falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Allahu akbar. Hivi kwa nini? Kwa nini asitumie mali yake? Ndivyo walivyosema wafasiri wa Qur'ani. Kwa nini asitumie mali yake, kipato chake, ili aweze kuvuka salama salmin katika kizingiti cha Allah? Wama adraka mal aqaba, kipi kilichokujulisha kizingiti cha Allah ni nini? Kitu gani kinachoweza kumsaidia mtu kukivuka salama salmin kizingiti cha Allah? Allah akasema fakku raqaba. Cha kwanza kabisa ni kumwacha huru mtumwa. Kisha akasema au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kulisha chakula katika siku ambayo pana njaa na ukame. Kulisha chakula ni miongoni mwa mambo ambayo huenda ikakufanya mimi na wewe kupita salama salmin katika siratul mustaqim na katika kizingiti cha Allah. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kulisha chakula katika wakati mgumu, katika wakati wa njaa, wakati wa ukame. Nani sasa anastahiki kulishwa? Yatiman dha maqraba, yatima au miskinan dha matraba, yatima ambaye una ujamaa naye, au maskini ambaye amekosa mpaka pahala pa kulala, analala kwenye barabara. Hapa Kariakoo wamejaa. Nenda baada ya Isha utaona mwanaume mzima na boksi lake maskini amelala kwenye maduka ya watu. Nani anawafikiria hawa kuwapa chakula? Unawatazama na unaondoka. Hata siku ya Ijumaa kama leo Kama unamshika mtu mkono, twende nyumbani, shemeji kapika biriani ya kimataifa, wallahi unamshika yule yule rafiki yako, shosti wako na swahiba wako, wale wanaokuomba unawavuka na unawaacha. La ilaha illa Allah. Tabia hii Waislamu tumeitoa wapi? Kama hili halitoshi ndugu zangu, Qur'ani inatuambia asiyehimiza kulisha maskini huyo amekadhibisha dini ya Allah. Katika Suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umwemuona yule ambaye anaikadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ndiye ambaye anamsukuma yatima, anamweka mbali yatima, anamnyanyapaa yatima, anambagua yatima, hana huruma na yatima. Wala yahuddu ala taami almiskin, na wala hahimizi juu ya kulisha maskini. Ukifanya taammul, tafakkur na tadabbur katika aya hii, Qur'ani haikusema anaikadhibisha dini ni yule asiyelisha maskini, bali Qur'ani imesema anaikadhibisha dini ni yule asiyewahimiza wenye nacho kuwalisha maskini. Sasa ikiwa wewe kuhimiza huhimizi, na kile kitendo cha kutohimiza kwako unahukumiwa kuwa umeikadhibisha dini ya Allah, niambie wewe ulionacho ambaye mayatima, maskini, wajane na mafukara huwakumbuki kuwapa chakula chako. Ndugu zangu, katika Suratul Haqa Allah ametaja watu wa aina mbili, ashabul yamin wa ashabu shimal, wale watu watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Ya Rab, ya Rahman, ya man allama alquran, ninakuomba sote sisi siku ya Kiyama tupe vitabu vyetu kwa mikono yetu ya kulia pamoja na wazazi wetu na vizazi vyetu. Lakini Allah akawataja tena wale atakaowapa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, akasema wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah ولم أدري ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Muda haunitoshi kufafanua hizi aya, lakini niseme tu wale watakaopewa vitabu kwa mkono wa kushoto watapiga sana kelele, mali yangu haikunisaidia, cheo changu kimeangamia. Atapiga kelele, mwisho Allah atasema mchukueni, mfungeni kwa mnyororo wenye dhiraa 70, mtupeni katika moto wa jahim. Kosa lake ni nini ya Rab? Ma dhambu, ma khata'u, dhambi yake nini ya Rab? Kosa lake nini ya Rab? Qur'an inasema alikuwa na makosa mawili makuu, na ndio maana akapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, kisha akafungwa kwa mnyororo wenye dhiraa 70 na akatupwa katika moto wa Allah. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika yake duniani alikuwa hamuamini Allah mtukufu. Jambo la pili, wala yahuddu ala ta'ami miskini, na alikuwa hahimizi kulisha maskini. Ina maana asiyehimiza kulisha maskini, kulisha mayatima, kulisha mafukara, kulisha wajane, huyo akhera anaweza akapata adhabu nzito kabisa. Niambie sasa wewe mwenye uwezo ambaye huna historia ya kumlisha maskini katika maisha yako, mimbabi aula wewe kuadhibiwa zaidi. Waislamu, muda wangu ni finyu sana, lakini naomba nihitimishe nikwambieni katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 28 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 65, hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As, suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu al-islami khair. Bwana Mtume aliulizwa siku moja kitu gani bora katika Uislamu? Akasema tut'imu at-ta'am, kulisha chakula, wa tuqri'u salam, na kutoa salam, ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa yule unayemjua na usiyemjua. Tosheka pia na hadithi hii, Uislamu ulio bora kabisa ni kuwa na desturi ya kulisha chakula wale wenye kustahiki kulishwa. Jambo la pili, kutoa salamu kwa unayemjua na usiyemjua.
Na Waislamu wa sasa hata salamu tunasalimiana kwa kujuana. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithu al-Qudsi aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2569, Allah atawaita binadamu, anamuita mwana wa Adam siku ya Kiyama, anamuuliza haya maswali yafuatayo. Yaqulu Allahu yawma al-qiyama, Allah atasema siku ya Kiyama kumwambia mwanadamu, ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, maridhtu falam ta'udni, duniani niliuguaga lakini hujawahi kuja kuniangalia. Subhanallah, mwanadamu atashtuka. Wa kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, ya Rab, wewe ni mkwasi, umetakasika, huna sifa pungufu. Vipi wewe umeugua? Vipi wewe utaugua? Vipi mimi nitakuzuru wewe? Nitakufikiaje mimi wewe? Allah anamwambia maridha abdi fulanun falam ta'udhu, mja wangu fulani duniani aliwahi kuugua akakaa Muhimbili mwaka mzima, akakaa kitandani mwaka mzima, na umepata habari, hukuwahi kwenda kumzuru. Ama alimta annaka law udtahu lawajadtani inda, hukujua ya kuwa lau ungelimzuru ungenikuta mimi pale kwake. Abdi, ewe mja wangu, istat'amtuka falam tut'imni, niliwahi kukuomba chakula duniani lakini wewe umenitosa mazima mazima, umekataa kunilisha. Mwanadamu atastuka, ya Rab, wa kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, vipi nitakulisha wakati wewe ndio mlezi wa ulimwengu mzima, wewe ndio unaitulisha sisi. Allah anamwambia istat'amaka abdi fulanun falam tut'imhu, mja wangu fulani maskini, fakiri fulani, yatima fulani, mjane fulani aliwahi kukuomba chakula, umekataa kumpa chakula. Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, hukujua ya kuwa lau ungelimlisha malipo yake leo ungeyakuta kwangu. Abdi, ewe mja wangu, istasqaituka falam tasqini, niliwahi kukuomba maji wewe kipindi cha jua kali, ukanitosa ukakataa kunipa maji. Mja anasema ya Rab, wa kaifa asqika wa anta rabbul alamin, vipi ya Rabbi nikupe maji nikunyweshe wakati wewe ndio mlezi wa ulimwengu mzima. Allah atamwambia istasqaka abdi fulanun falam tasqihi, mja wangu fulani aliwahi kukuomba maji jua kali, lakini ukakataa kumpa maji. Ama alimta annaka law saqaitahu lawajadta dhalika indi, je, hukujua ya kuwa lau ungelimpa chakula ungeyakuta malipo yake leo kwangu. Waislamu, kwa ruhusa yenu, kwa ruhusa Sheikh Abbas, naomba nihitimishe kwa hadithi na kwa kisa. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1028, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja baada ya kuswaliwa kwa salatu al-fajr aliwakusanya masahaba wote akawauliza maswali manne. Aliwaambia ya kuwa man minkum al-yawma at'ama, man minkum al-yawma asbaha saima, nani katika nyinyi leo ameamka na funga? Msikiti mzima kimya. Kidume Abu Bakar as-Siddiq akanyanyuka akasema, ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Allah leo nimeamka na funga. Akauliza tena swali la pili, man minkum al-yawma at'ama miskina, nani katika nyinyi leo amelisha maskini? Msikiti mzima ni kimya. Abu Bakar akasimama tena akasema, ana ya Rasulullah. Akauliza tena swali la tatu, man minkum al-yawma aada marida, nani katika nyinyi leo amemzuru mgonjwa? Msikiti mzima ni kimya, isipokuwa Abu Bakar akasimama tena kwa mara ya tatu akasema, ana ya Rasulullah. Bwana Mtume akauliza swali la mwisho akasema, man minkum al-yawma tabi'a janazatan, nani katika nyinyi leo ameisindikiza jeneza? Msikiti mzima kimya. Abu Bakar akasimama kwa mara ya nne akasema, ana ya Rasulullah. Sikiliza bishara ya Bwana Mtume Muhammad, anasema majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna, majtama'na fi mri'in fi yawmin illa dakhala aljanna. Mambo haya manne: kuamka na funga, kulisha siku hiyo hiyo chakula, kumzuru mgonjwa siku hiyo hiyo, kusindikiza jeneza siku hiyo hiyo. Haya manne hayatokusanyika kwa mtu ndani ya siku moja isipokuwa ni tiketi ya yeye kuingia peponi. Kisa ambacho nataka nikihitimishe nacho, Bwana Mtume anatuambia wahadithu an bani Israila wala haraj. Katika Sahihu al-Bukhari, hadithieni visa vya Bani Israil na hakuna tatizo kwenu. Katika zama za Bani Israil, kana rajulun ghaniyan min aghniyai Bani Israil, kulikuwa na mtu mmoja ni tajiri mkubwa katika matajiri wa Bani Israil. Wenyewe wanasema hakuwa milionea wala bilionea wala tilionea, alikuwa zilionea. Alikuwa na mke mrembo sana. Allah hakumjalia kuzaa na yule mwanamke. Wakana yudalli'uha tadli'a, alikuwa anamwendekeza mke wake kupita maelezo, mpaka kuna siku akamwambia, kuanzia leo hutakiwi tena kuingia jikoni, hakuna kupika. Mimi nitaweka oda katika mahoteli makubwa vyakula vya aina mbalimbali. Siku hiyo alileta vyakula vya aina 50, watu wawili tu. Wakati wanakula vile vyakula, jua la utosini, fataraka alaihim albaba tariq, tahamaki, kuna mtu anabisha hodi, hodi inagongwa. Akasema, mani tariq, nani anagonga hodi muda huu? Huu ni muda wa kengele bwana, huu ni muda wa lanchi. Watu wengine bwana hawana ustaarabu, muda huu unamtembelea mtu. Maneno akamtoka mengi sana. Wa idha bisautin hazin, tahamaki anasikia sauti ya kinyonge kabisa, akijibiwa sailun yuridu ihsana, mimi ni mtu muhitaji, nahitaji jamani ihsani, nina njaa sana, shida yangu mimi nataka chakula tu. Akasema maneno mengi sana. Mwanaume mzima hovyo, jitume wewe, wanaume wenzio sisi tunajituma, usione sisi tunacho, si hivi hivi, tumesagika sana, kwa taarifa yako, ondoka. Akamtimua ndugu zangu. Wa marratil ayyam, siku zikasogea kidogo. Wizara ya maangamizi, Allah alimuamrisha mshika hazina yake ndani ya mwaka huu mmoja amfilisi huyu zilionea. Akaanza kuuza kitu hadi kingine, anauza nyumba zake, kampuni zake, anapagawa mpaka hajielewi. Siku ya mwisho akamkabili mkewe, akamwambia, mrembo wangu, kwa hali nilionayo sitaki upate tabu kwangu, mimi naomba nikuache salama, nenda tu nyumbani kwenu, sina uwezo tena wa kukuhudumia. Fatulliqat almar'a, mwanamke akapewa talaka. Wa ba'da intihai alidda, eda ilipokuisha, wa idha almar'atu yakhtubuha rajulun ghaniyun aghna min zawjiha alawwal. Mama anaposwa, eda imeisha leo, kesho akaposwa. Aliyemposa ni tajiri mkubwa kuliko hata huyu mume wake huyu aliyefilisika. Ndoa ikapita. Siku moja akamkumbuka yule mume wake wa kwanza, akalia. Mume akapata wivu. Ndivyo ilivyo wanaume wa zama hizi, tuna wivu mpaka kwa maiti. Unaweza ukamuoa mjane, siku ukamkuta amemkumbuka mumeo wa zamani ambaye ni marehemu, alafu akaanza kutokwa na machozi. Wewe kidume unaweza ukamaindi, unalia nini? Nimemkumbuka marehemu. Wewe ina maana unampenda mpaka leo wewe? Ndugu yangu, sikashakufa yule. Akamwambia, nasikia mume wangu wa kwanza amekuwa omba omba mitaani, anaomba chakula. Sijasahau ile siku aliponiambia hakuna tena kupika chakula, nataka ubaki kwa queen beautiful kama ulivyo. Akasema hiyo siku alileta chakula cha aina 50. Akapatwa na wivu, akasema leo naleta chakula cha aina 100.
Akakileta kile chakula. Wakati wanakula, fataraka alaihim albaba tariq, mgongaji akaja kugonga hodi tena akiwa kwa mume wa pili. Qalu man tariq, wakasema nani anayegonga hodi? Akasema sailun yuridu ihsana, ni omba omba, ni muhitaji, nahitaji chakula jamani. Mume wa pili, kumbuka ya kuwa ni mwema, akamgaukia mkewe akamwambia, khudhi dajajata kullaha wa atiha lisail, chukua kuku mzima mzima kama alivyo, kampe huyu maskini. Mke alipokwenda kumkabidhi kuku yule maskini, farajaat hazinatan bakia, amerudi amekwisha change, amekuwa ana huzuni na machozi yanamtoka. Akamwambia, ahazinti liannana tasaddaqna bidajaja, mke wangu wewe ni mwema, mbona umebadilika ghafla, umehuzurika ghafla? Ina maana ulikuwa unataka ile kuku, ungelisema ningekubakishia. Akasema la, silii kwa sababu ya kuku. Atadri mani sail, unamjua huyu omba omba? Leo ndio uso kwa macho, mimi na yeye. Innahu zawji alawwal, huyu ni mume wangu wa kwanza, leo namuona live ananigongea hodi mpaka mimi nyumbani kwangu. Mume akacheka, mume akacheka, akasema atadrina man ana, nami unanijua? Akasema si mume wangu fulani. Akasema unijui vizuri, wa ana sailul awwal, mimi ndio yule omba omba ambaye huyu mume wako alimtimua siku hiyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.